Hakikisha una subscribe ili usipitwe na video zijazo na gusa alama ya kengele.
Shipapi man, Shipapi boy, oi. Wazee wa elimu, wazee wa sport, wazee wa habari za michezo, habari za burudani. Oi. Taarifa zinazotufikia sasa hivi zinasema kwamba Elia Mpanzu amesaini miaka 2 Simba. Okay, najua kuna tetesi zilikuwa zinazagazaga mtandaoni, nasikia mara Mpanzu ameshuka, lakini Yanga amepitisha juu kwa juu, lakini taarifa zinazosema kwamba Elia Mpanzu amesaini miaka 2 Simba Sports Club. Taarifa zinasema kwamba Elia Mpanzu alishuka toka jana asubuhi alfajiri mapema kabisa alishuka na akaenda kwenye ofisi za Mo. Mo alituma wawakilishi wake wakampokea, wakamfikisha ofisini kwake, ofisi za Simba, wakaweza kusaini naye mkataba wa miaka 2 kuitumikia Simba Sports Club. Ni kwamba ndio hivyo, habari ziko hivyo. Mpanzu sasa hivi ni mali ya Simba kama ilivyo ada na kama vile tulivyokuwa tunategemea, ni kweli imekuwa hivyo. Na Elia Mpanzu ni kijana ambaye amepita pale AS Vita, pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Pia ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, anajua kukaa na mpira, anajua kutengeneza chances, anajua kudribble mpira, anajua nini maana ya mashindano na ni mzoefu mashindano ya CAF, iwe shirikisho au klabu bingwa. Na kingine pia ambacho wamekubaliana na uongozi wa Simba ni kwamba ataanza kuitumikia Simba baada ya hatua ya mtoano ikishapita, hatua ya makundi, ndipo ataanza kushirikiana na wachezaji wengine wa Simba na atakuwa mmoja kati ya wanakikosi watakao kuchezea Simba kwa wakati huo. Elia Mpanzu pia amekubali kwamba wameweka makubaliano kwamba lazima wafikie lengo fulani. Bila kufikia hilo lengo hatakuwa na nafasi ya kuanza katika kikosi cha Simba. Wengi walikuwa wanajiuliza kwamba nafasi hazitengenezwi pale Simba, na hisi majibu yao yameanza kupatikana taratibu, kwa sababu Elia Mpanzu ni mtu ambaye anajua kutengeneza nafasi vizuri, anajua kufunga magoli vizuri, anajua pia kuchenga, anajua kumiliki mpira na vitu vingine. Na hapo mwanzo watu walikuwa wameanza kuvumisha taarifa kwamba ameshuka uwanja wa airport akitokea Ubelgiji na akapokelewa na viongozi wa Yanga na wawakilishi wa Yanga, lakini hizo taarifa napenda kuwaweka wazi kwamba sio za kweli kabisa. Taarifa za ukweli ni kwamba Elia Mpanzu ni mali ya Simba, na Yanga pia waliweza kuulizwa na wakajibu kwamba hawakuwa na mpango wa kumsajili Elia Mpanzu. Kwa hiyo wale waliovumisha hiyo ni kwamba ni waandishi wa habari tu, sio kwamba uongozi wa Yanga walikuwa na mpango naye. Pia kitu kingine ambacho ningependa kujulisha kwamba Simba kesho kutwa Jumapili ataingia katika ngwe ya pili ya kutafuta nafasi ya kufuzu makundi ya shirikisho barani Afrika. Ambapo mechi ya kwanza Simba aliweza kutoka suluhu ya bila kufungana na Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Hivyo ana nafasi ya kutafuta nafasi nyingine ya kuweza kushinda, na timu hii Simba atakuwa nyumbani akimenyana na Al Hilal Tripoli. Kwa hiyo wote kama Watanzania na wazalendo wa mpira wa Tanzania wote tu pamoja kwa ajili ya kuiunga mkono Simba, Simba yetu iweze kuvuka, na pia tumuombee pia Yanga kesho kutwa akiweza kucheza na CBE aweze kushinda ili tuweze kuvusha timu zote mbili. Tukivusha timu mbili inakuwa ni sifa kwa nchi na sifa kwa taifa, na tunapata heshima kubwa sana, na timu zetu zitakuwa zinakopeka kila sehemu, kila hatua zitakapofika zitakuwa zinakopeka sana, na pia itakuwa zinapata advantage ya kupanda katika rank ya FIFA katika upande wa vilabu, kwa sababu upande wa timu ya taifa tayari tumefeli, hatufikii malengo, tunajifariji kwa nafasi chache kupata, lakini kiufupi malengo hatufikii. Lakini katika Upande wa vilabu kidogo sio mbaya, ila naomba ufanye kitu kimoja, usubscribe pia uweke alama ya kengele ili nikiupload taarifa yote ya michezo uwe wa kwanza kuipata. Asante.